Habari gani mwanafamilia Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mteru kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Dina Maningo, mwandishi aliyechapisha taarifa za tuhuma za aliyekuwa rais na RC wa Simiyu kukamatwa kwake. Jeshi la polisi linamshikilia mwandishi na mmiliki wa tovuti ya Dina Online, Dina Maningo kutoka Juni 13, 2024. Taarifa kutoka kwa wakili wake zinaeleza kuwa Bi Maningo anakabiliwa na tuhuma za kuchapisha taarifa za siri za upelelezi. Inakumbukwa kuwa mnamo Juni 10, 2024 tovuti iliyomilikiwa na mwandishi huyu ilikuwa ya kwanza kuchapisha habari kuhusu tuhuma za aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu, tuhuma za kumlawiti mwanachuo mmoja jijini Mwanza na kupelekea uteuzi wake kutenguliwa mnamo Juni 11 mwaka 2024 na jeshi la polisi kuthibitisha kumshikilia kwa upelelezi. Taarifa zinaeleza kuwa Maningo alikamatwa nyumbani kwake Tarime mkoani Mara mnamo Juni 13, 2024 saa 2 usiku. Maafisa hao kutoka jeshi la polisi walimsafirisha Maningo kuelekea Mwanza ambako mpaka jioni ya Juni 15, 2024 wakili wake amekuwa akishughulikia suala la kupata dhamana bila mafanikio. Mwenyekiti wa klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Mwanza Edwin Soko ameeleza kuwa chama hicho mkoani hapo ndicho kilichoandaa wakili baada ya kupata taarifa za kuwasili kwa mwandishi huyo mkoani hapo akitokea Tarime Mara. Kuna walio wengi pia wakaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Mtu wa kwanza akasema ndo wameshafichua sasa, kwani sheria inasemaje kuhusu dhamana? Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo watu wengi walikuwa wanaendelea kuandika kuhusiana na kile ambacho kimeendelea kuonyeshwa kwamba hizi taarifa ambazo zinaendelea kusambaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na huyu mwandishi basi zinaweza kupigiwa kelele kwa ukubwa zaidi. Mimi naitwa Ezekiel Mteru kutoka hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.